Mpendwa mtazamaji wa The JoFa Media, ni furaha gani nilionayo kukutana nawe mara nyingine tena katika matangazo yetu haya yakikujia kupitia TV yako online The JoFa Media, media inayokupatia habari kemkem za kila siku katika kona mbalimbali za dunia, hasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kualika uweze kusubscribe channel ya kwetu, usikose pia kushare pamoja na wengine. Vivyo hivyo uweze kucomment matukio. Matukio yetu ya leo, msikilizaji na mtazamaji wetu, tutayaanzia ndani ya jiji la Baraka ambako vijana 11 washakiwa wizi na vitendo vya ubakaji wanaozuiliwa na jeshi la polisi district ya Baraka Fizi wameonyeshwa mbele ya meya makamu tena meya kwa muda wa jiji la Baraka siku ya kwanza ya Oktoba 2. Vijana hao ni wenye umri kati ya miaka 18 na 25, wazaliwa wa Uvira, Sange, Luvungi, Kamanyola, huku wawili pekee ndio vijana, mmoja toka Nemba na mwingine eneo za huko Makobola. Kwa jambo hilo, uongozi wa polisi umetaja kuwa miongoni mwa 11 hao watatu ni washutumiwa kubaka wanawake wawili eneo la Baraka Kati na Mwatembo siku 8 zilizopita, huku wengine ni wezi wa ndani ya duka na nyumba za wakaaji kwa kutumia mawe makubwa na visu pamoja na mapanga. Hata hivyo, upande wake meya makamu wa jiji la Baraka Emerite Tabisha Mongelwangea amesema vijana hao watapelekwa huko Fizi kwenye jela ya Kakunga ili wasambishwe na kujibu kwa mashtaka yao, kwa akitaja kwamba wale ambao ni wahanga wa ubakaji wataendelea kupata matibabu huko Bukavu kwenye hospitali kuu ya Panzi. Vivyo hivyo, mtazamaji wa The JoFa Media, tuangazie basi habari zetu hizi na habari zingine za huko maeneo ya Lukoke, ni ndani ya manispaa ya Kalunja katika jiji la Baraka, kijiji ambacho kinapatikana si mbali sana na Kalunja ya kati, ambako uongozi wa shirika linalohusika kupana maji Regideso mjini Baraka umesema raia wa kata la Lukoke wabaki kimya na kwa watulivu, kwani tatizo lao la ukosefu wa maji litaweza kutatuliwa. Ndivyo amesema kiongozi wa shirika hilo Bwana Jean Paul Tabala alipokuwa akizungumza na The JoFa Media hii Oktoba 2 mwaka tunao. Katika mazungumzo aliyozungumza nasi, kiongozi huyo amesema tatizo la ukosefu wa maji ya bomba na maji safi eneo la Lukoke linatambulika kwenye ofisi yao na hivyo linaendelea kutafutiwa ufumbuzi. Hivyo ameomba raia wa Lukoke kubaki watulivu, kwani litaweza kupata suluhisho tatizo lao hilo, huku akitaja kwamba bado kazi za kupeleka mirija katika eneo mbalimbali zinaendelea na huenda raia wa eneo hilo ambao waliishi miaka nenda miaka rudi bila kupata maji safi wataweza kupata maji. Raia wa Lukoke walitumia miaka yote hii maji ya Tanganyika, wengine walitumia maji ya Iolwa na wengine walitumia maji ya Achibalungu, hali ambayo inaonyesha kwamba ni mojawapo ya eneo ambako kunaripotiwa visa vingi vya magonjwa ya kuharisha. Jean Paul Tabala, kiongozi wa shirika la kuhudumia raia maji ndani ya jiji la Baraka Regideso, amezungumza na TV yako online The JoFa Media.
Responsabilité ya Regideso ni kubwa katika mji wetu wa Baraka. Charge ni ya kwetu na tuko très conscient par rapport ya ile. Najua kama kuko maquartier kama vile Matongo yenyewe kuko tatizo za maji par rapport ya projet yenye tuko tunafanya kwa msaada wa ndugu wa Oxfam, kuna réservoir yenye ko installé à partir ya usine, réservoir ya 95 mètres cube yenye itarenforcer mu niveau ya Kalinga Nord. Quantité ya maji kituruhusu, tuna vision ya kuangalia namna tunaweza fanya renforcement ya maji dimwe kualimenter partie ya Matongo. Hiyo iko parmi ma objectif, mais tungoje kwanza maji ifikie, hatuta anticiper, mais tunangojea kwanza projet ifikie mwisho. Ikifikia mwisho, tuko pia na hiyo souci ya kualimenter ule wandugu wenyewe wako maeneo ya Matongo. Kwa sasa tuko réservé ya kupana promesse fulani par rapport ya Lukoke. Tungojee projet ifikie kumwisho. Projet ikisha kufikia kumwisho, Njo tunaweza tukaexaminer possibilité, parce que même ku centre ville hapa kuna maquartier za mingi zenye ifo zipite ndani ma extension za mupya. Tuvumilie, tusianticipe mambo, tuangalie gisi namna quantité ya maji itakuwa réceptionnée au niveau ya usine. Même hapa ku centre ville kuna maavenues yenyewe tuyau ya Regideso yapita ndani.
Na mtazamaji, sina la ziada, lakini nikutakie heri na fanaka, na pia nikushukuru ambao uliweza kutufuatilia kwa ukaribu ili uweze kuhabarika zaidi na leo ambao TV yako online na kuwa ikikuwekea kila kuchao. Gilbert Wasokelo Benda ndiye mimi, nasema usikose kusubscribe channel ya kwetu ili unufaike na matangazo yetu. Vivyo hivyo uweze kucomment matukio haya na uweze kushare pamoja na wengine wao pia waweze kuhabarika, nikisema asante na kwaheri.